Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 23. Yesu aliwaita makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi mtia unajisi? Kwa sababu hiyo kitu kile huenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Napenda kuwakaribisha tutafakari pamoja neno la Mungu siku hii ya Jumatano ya juma la 5 mwaka C wa kanisa. Somo letu kutoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 7 aya ya 14 hadi ya 23 inatufundisha jambo moja kubwa juu ya kujitia unajisi. Hapo mwanzo katika jamii ya Kiyahudi kuna baadhi ya wanyama ambao hawakutumiwa kama chakula. Waisraeli waliamini kuwa baadhi ya vyakula na wanyama kuwatumia ilikuwa ni kujitia unajisi. Hivyo aliyewatumia alijichafua mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini inatupasa kujua kuwa tamaduni hii ya kujitia unajisi kupitia vyakula bado ipo miongoni mwetu. Wapo ambao huhubiri kuwa baadhi ya vyakula au wanyama fulani kuwatumia ni kujitia unajisi. Katika somo hili la leo, Bwana wetu Yesu Kristu anatufundisha juu ya kuachana na tamaduni hii ya kusema vyakula au wanyama au vitu fulani ni najisi, maana vyote vilivyoumbwa na Mungu ni vyema. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya ya 24 hadi ya 25. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Sasa tujiulize, sisi ni akina nani hadi kuanza kuvihukumu viumbe vilivyoumbwa na Mungu kuwa najisi kuvitumia, wakati Mungu aliyeviumba aliviona ni vyema na vinapendeza? Yesu anasema nasi leo kuwa kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi mtia unajisi, sababu hakiingii moyoni mwa mtu. Kwa kusema hivyo, Yesu amevitakasa vyakula vyote, hivyo ni ruksa kabisa kuvitumia kama chakula. Ndugu zangu mnaonitazama na kunisikiliza, yatupasa kujua kuwa unajisi hutoka ndani ya moyo wa mtu, sio kutoka kwenye vitu vya nje. Hivyo ndugu zangu, tuwe makini na vitu vilivyoijaza mioyo yetu, viwe vyema na vinavyompendeza Mungu. Kinyume chake, tukijaza mioyo yetu mambo mabaya, tunajitia unajisi na kuwa wachafu kiroho mbele za Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu wa leo, watu tunajitia unajisi kwa mawazo yetu mabaya ya uasherati, wivi, uuaji wa watu, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu, Maisha bila ya ndoa, yaani uchumba wa muda mrefu, ulawiti, ushirikina, unyanyasaji wa watoto na matumizi ya dawa za kulevya na vingine vingi visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, yatupasa kuachana na namna hii mbaya ya maisha ambayo ni kikwazo kwetu kuurithi ufalme wa Mungu. Mwisho, ndugu zangu, yatupasa kujua kuwa Mkristo hujitia unajisi kwa kutenda dhambi tu. Hivyo, ili tuwe safi mbele za Mungu, inatupasa kuishi maisha yasiyo na doa, yaani maisha ya upendo, uvumilivu, kiasi, kitubio, maisha ya sala, uchaji, umoja, kusameheana, maana ndiyo njia bora ya kufikia ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Elia Daudi Mwaila kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro. Nasoma mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.